Mambo yanayoua moyo wa mwanamke katika maisha. Ili ufurahie uwepo wa mwanamke, unahitaji ukonge moyo wake. Wanawake wengi mioyo yao imekuwa migumu. Hii ni kutokana na mambo wanaume wanayoyafanya kwa kujua au kutokujua. So kwa wanawake au kwa wanaume, leo tujifunze mambo yanayoua moyo wa mwanamke. Moyo wa mwanamke ukifa, hakuna rangi ya ajabu utaacha kuona. So jua hayo mambo leo. Basi jua hayo mambo leo. Kumtukana. Imekuwa kawaida kwa wanaume kumtusi mwanamke. Hilo jambo linaloua moyo wa mwanamke sana. Wanaume wengi wana shida ya hasira, na mwanaume akikeleka jambo automatic ana panic, na kitendo hicho kinaweza kusababisha mwanaume amtukane mwanamke wake. Acha mara moja tabia hiyo, tumia njia nyingine kupona hasira zako. Kutomtunza licha ya kuwa na kipato cha kawaida. Honest, wanawake wanapenda hela, ila siyo hela nyingi kiasi hicho kama unavyofikiri. Wanataka, wanalizika kwa kitu kidogo mno, na atafanya ikiwa anakupenda. Ukiona mwanamke haliziki na unachompa, ujue hakupendi. So iwe una kipato kikubwa au huna, jitahidi uwe unamtunza, mpe hela za kumstukiza. Kama hampo mbali, mpe face to face, toa pochi, mpe hela. Wanawake wanapenda sana kupewa hela na mwanaume mkononi. Wao kiasi hiki ni take, mwanaume ni giver. Kikubwa muweke wazi kipato chako, ili mambo mengine asiwe anakuambia yanayohusu kutokana na hela. Kushindwa kufanya tendo kwa muda mrefu. Hapa ni kwa waliooa. Kuna watu wana wanawake ila anakaa miezi 3 hajamgusa mke wake. Unajua moyo wa mwanamke unaofanya unamweka kwenye majaribu. Kumbuka, mwanamke uwe unamuona au umemuoa au bado, lakini utaendelea kutongozwa. Wahuni bado watakuwepo na wataendelea kumtongoza. So hakikisha unatimiza hilo jambo vizuri. Kama una changamoto za nguvu za kiume, nitakusaidia. Nina program za kuweza kukupa ni jinsi gani ya kufanya ili usimwache mkeo zaidi ya miezi 3. Asanteni na karibuni tena.